Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu alivyoweza kuandika ujumbe kwa Profesa Anna Tibaijuka, mbunge wa Muleba Kusini, ambaye ametangaza kustaafu. Amesema hongera sana Profesa Mama Tibaijuka kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa nchi yetu katika nafasi mbalimbali. Kazi yako inaonekana katika maeneo mbalimbali, hongera sana. Kwenye sekta ya afya hivi karibuni umetoa mchango mkubwa katika kuimarisha matumizi ya tiba asili nchini. Ulisimama bungeni ukiwa profesa mbobezi wa uchumi na ambaye upo exposed ndani na nje ya nchi kupigia debe tiba asili katika mapambano dhidi ya COVID-19. Hukusita kukubali ombi langu la kutuma waandishi wa habari waje kukurekodi nyumbani Muleba ili utoe elimu zaidi kwa wananchi. Tunakushukuru kwa mchango wako mkubwa. Nina imani utaendelea kutoa ushirikiano na ushauri kwa viongozi wenzako ndani na nje ya serikali. Hata ukiwa katika maisha ya ustaafu, unabaki katika rekodi ya kuwa mmoja wa wanawake wa mfano kwa wanawake, vijana na wasichana wengi nchini. Mungu akubariki sana. Hivi ndivyo ambavyo Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto Ummy Mwalimu alivyoweza kuandika ujumbe kwa Profesa Anna Tibaijuka, mbunge wa Muleba Kusini, ambaye ametangaza kustaafu. Hizi ni update kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Fadhili Komba.